Sitaki, yani sitaki kuongea nawe tena, sitaki kabisa, uniache.
Sasa hapa nimeoa au nimeolewa?
Halo. Niambie. Ya, nimeshafika, nimefika muda mrefu kidogo. Nipo chumba namba 109. Jitahidi basi kuwahi maana nimeshachoka afu nimekumisi hatari. Nakusubiri. Poa. Bye.
John, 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 pokea simu, pokea simu, John, come on.
Jisa, mbona na umechelewa?
Kazi nyingi, si unajua.
Ulikuwa wapi?
Kazini.
Nywele zenyewe hata hujachana. Sasa unaogopa nini?
Mambo mengi.
Yeah, John.
Ayubu.
Habari kaka?
Shwari, mambo vipi?
Uko wapi sasa?
Ba, nipo kazini kwangu hapa.
Sawa, sasa sikia. Fanya kitu kimoja. Njoo sasa hivi hapa kazini kwangu.
Muda huu?
Ni muhimu sana bro.
Kuna nini tena ndugu yangu? Si uniambie tu kwenye simu.
Kuna mazingira ambayo siyaelewi. Hebu acha maswali yasiyokuwa na faida kwa wakati huu. Okay. Okay, fanya hivyo. Chukua usafiri. Haraka iwezekanavyo kaka.
Aisee, basi poa, nakuja dakika 3 tutakuwa tushafika hapo.
Okay. Poa, poa.
Wewe Ayubu tena nitia nini tena sasa hizi mimi nipo kazini.
Sasa mbona umechelewa?
Nimechelewa kwa sababu kazini pale nilikuwa bado na kazi nazimalizia.
Alafu kama vile unaniogopa.
Sio kama unajua ni mke wa mtu. Sasa hii issue inakuwa sio vizuri.
Usiwe muoga, yani hapa ndo tumeshafika, yani usiwe muoga, ni relax sawa.
Alafu
Nywele zenyewe hata hujachana.
Unajua ndo nimetoka kazini, alafu mume wako mimi namuogopa, sasa inaweza kuwa shida tena baadaye.
Wewe achana habari na za mume wangu, mume wangu kitu gani? Mimi na wewe tuko hapa, mimi na wewe. Haipo huyo mume wangu. Na tumo humu ndani.
Akija
Hamna kitu chochote ambacho kitaendelea sijui na nini. Tumo ndani, kwa na amani.
Sawa, amani sawa, lakini mume wako mimi namuogopa. Alafu ni mtu ambaye ana hela, sasa akija akajua swala kama hili kwamba mimi nina mahusiano na wewe, uone kwamba itakuwa ni tatizo hadi ofisini kwangu pale. Sehemu yenyewe pale nimejishikiza tu pale ofisini.
Wewe mambo ya huyo mume wangu si ni ya kuhusu. Yaani wewe unachotakiwa hapa kuniangalia mimi. Yaani mimi ndio kila kitu hapa, umeelewa? Yaani mimi ndio kila kitu, yaani niangalie mimi. Yaani hapa amani ni ya kutosha. Kwanza tupo ndani mwa hata hajui mtu mwenyewe yupo huko mbali. Hajui lolote. Kwa kuwa na amani mpenzi wangu, sawa?
Kuna kitu kwamba
Sasa mbona unashtuka baby?
Okay. Okay, sawa.
Nikwambie kitu je?
Yes.
Yaani mimi nakupenda kuliko maelezo. Yaani kuhusu huyo mume wangu sio ni nini, yaani ondoa shaka, sawa?
Kwa mna wasiwasi wote.
Wala haina shida, ni relax.
Kwa kuhusu usalama wangu?
Yaani kuhusu usalama wako usijali wala nini, yaani kila kitu kiko okay. Yaani wewe usijali.
Kwa haina matatizo.
Haina matatizo. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikupe, nimekuletea kizuri. Unaweza ukapatisha ni kitu gani?
Sasa nikajua labda simu.
Fumba Nataka nikupe zawadi.
Eh?
Fumba macho, nataka nikupe zawadi.
Sijui kwa unatoa bastola.
Awa bwana, nitakuuaje mtu nakupenda?
Ah, nyiwe ushuani bwana.
Aya, fumba macho.
Haya.
Umefumba vizuri kweli? Mbona naona unaona.
Sioni.
Haya mpenzi wangu, nyosha mikono yako mbele, usifumbue macho mpaka nikwambie ufumbue.
Ninyooshe mikono.
Ndio, nyosha mikono. Surprise! Fumbua macho. Yaani usifungue kwanza. Nadhani umeshajua, yani upatisha ni nini nimekuletea?
Bila shaka itakuwa ni vest.
Hapana, umekosea mpenzi wangu, umekosea. Ngoja sasa nikuoneshe kitu chenyewe.
Ah, okay.
Nimekuletea ile hapa shati zuri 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 zuri.
Wow.
Umeliona?
Suli.
Yeah, ili si inakutosha kabisa.
Ama shati mbona kama ndo naonaga kwenye maduka makubwa makubwa haya.
Sasa unanionaje mimi? Lazima nikununulie shati zuri kama hili, yani ukivaa unapendeza kama hivi. Sio unaona hapo unavyopendeza. Achana hivi vishati shati vyako hivi havieleweki. Yani unavaa hivi tunakuwa tunaendana.
Sasa hili sina bei sana, sina bei sana.
Kuhusu bei usijali. Yaani kuhusu bei usijali wala nini.
Sasa unaona kama unaingia hasara.
Hapana, yani hasara ya nini sasa? Na wakati mimi nakupenda hapa hamna hasara wala nini.
Haya mashati wanavaga watu wabunge, watu wenye hela hela. Sasa mimi tena.
Je, bwana acha ushamba wako bwana. Yaani mimi hapa ni usijali kuhusu hela usijali, maana mimi wangu mwenyewe ana hela, ananipa na mimi nakuja nakupa wewe mpenzi wangu.
Yani kwa hili shati siku nikivaa pale kazini kwangu.
Yaani ile shati yani utapendeza na sio kwamba eti nimekununulia shati hili afu uende kwa visichana visichana huko vianze kukutamani tamani.
Wanavaa wabunge hao kabisa, watu wenye hela hela. Ah, siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Yaani ulishapigwa bastola hii. Yaani nikakukuta na mwanamke mwingine.
Amna, siwezi. Kweli nakuahidi.
So mimi nikugharamie mpenzi wangu nikupendezesha afu wengine waje tu yani kirahisi rahisi tu nakiona kimdadada kinakuja kudandia dandia yani.
Amna, siwezi nakuahidi. Ah, yaani nzuri sana, asante sana.
Si umelipenda?
Hey.
Basi yani mimi sipendi hivi unavyokuwa unavaa, sipendi.
Si unajua tu mazingira tu.
Sipendi kabisa. Ah, basi usijali. Ngoja ili nikutunzie utaenda nalo.
Asante. Kweli.
Mambo mengine.
Mimi namshukuru Mungu, lakini sasa unajua muda wa kazi unakaribia.
Unawahi nini?
Nataka niwahi sasa, wateja ndio wanakuja kununua chips pale.
Tupumzike basi kidogo.
Pumzika tena?
Tupumzike kidogo sasa ndo yani umefika hapa umekakaa. Hapa hata hujapumzika, hujapata hata nanili maji au juisi. Uone hata jasho linavyokutoka.
Okay, sawa.
Lala basi kidogo hapa pumzika.
Ayubu, vipi?
Aha, bro, sio kwema kabisa, yani sio kwema, bora umekuja.
Simu yako imenishtua.
Ndio bro, yani hamna usalama kabisa.
Kuna nini?
Shem ndo tatizo ujue.
Mke wangu mimi kafanya nini?
Mkeo ndio. Katoka kaingia humu guest humu.
Ameingia guest mke wangu?
Guest humu.
Alikuwa na nani?
Mwanzo aliingia akiwa peke yake.
Ehe.
Ila kama baada ya dakika 15 hivi akafuata yule dogo mwembamba hivi, mrefu mrefu hivi.
Ndio. Yupi huyo, mbona simpati?
Yupo hivi shombe shombe, afu soma la moja kumuona. Wanamuita Jima Chips.
Jai Machipsi.
Yule dogo shombe shombe shampata.
Yaani unataka kuniambia kwamba mke wangu mimi anatoka na mpika chipsi?
Bro, nachozungumza ndo namaanisha.
Ah! Una uhakika?
Soma mara moja wala mara mbili mimi kumuona naye.
Kwa ndio tabia yake.
Yaani ndo maana nimekuwa na wasiwasi na nikaamua kukupigia simu.
Una uhakika kweli mke wangu?
Na uhakika bro, wameingia humu ndani.
Umemuona vizuri?
Kama on, nifuate basi tuondoke, twende.
Twende.
Tuondoke.
Bwana, una uhakika kweli umewaona?
Na uhakika kwa macho yangu. Sikia, ngoja kwanza jioni, unajua kitu kimoja.
Ndio.
Huko kuna vyumba, sawa?
Ndio.
Huko pia kuna vyumba. Sasa tukisema kwamba twende hivi, huenda wakawa wako huku, tukawapa advantage ya kutoka.
Ndio. Kwa tunafanyaje?
Inabidi tusikilizie hapa, sawa?
Hapo chupa. Njoo, njoo.
Hapa kona.
Mke wangu.